Warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Alhamdulillah, viongozi wa ngazi mbalimbali, nichukue fursa hii adhimu kuwashukuruni nyote kwa kuweza kuitika wito na kuweza kukaa kwa utulivu na kuweza kusikiliza kwa makini na kuweza kupokea ujumbe ambao niliouandaa kwenu nyinyi viongozi. Niwaombe sasa mwichukue myapeleke katika sekta zinazohusika ili Waislamu waweze kufaidika nasi. Lakini pia nitoe pole kwa wale waliotoka Manyoni, Itigi na wilaya ya Singida vijijini, wilaya ya Iramba na wilaya ya Mkalama. Niwape pole sana kwa safari ndefu mlizofunga kwa ajili ya kuja kusikiliza. Nawashukuru sana, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurejesheni salama. Ila safari yetu hii tuliyoianza, tambueni kwamba bahari yoyote huwa haiko shwari. Bahari daima ina mawimbi. Mawimbi yanapokuwepo ndio desturi ya safari, na safari yoyote huwezi ukatoka ukaenda pasi na gari kupata pacha. Ni lazima gari ipate pacha, usimame, ufungue tairi, uzibe pacha, uende. Safari yoyote ni mafanikio ina taabu. Safari yoyote ni mafanikio ina misukosuko. Safari yoyote ni mafanikio ina shida. Hauwezi kupata mafanikio pasina kupata misukosuko. Kwa hivyo niombe katika hii safari tuliyoianza, tukumbuke na tutambue kwamba tutatikisika kidogo kutokana na wimbi la safari. Tutapata misukosuko katika safari yetu hii, lakini niwaombeni muwe majasiri, msimame kidete, tufike katika hatima yetu tunayotaka kwenda. Swala la kukusanya zaka halitokuwa jepesi jepesi tu hivi hivi, litakuwa na misukosuko. Kwa hiyo vumilieni ndio misukosuko, stahimilini ndio misukosuko. Ni kwamba jitahidini kusimama kidete, muhimu twende kwenye lengo. Walimu mmepata tabu kwa muda mrefu sana, kwa kipindi hichi stahimilini, tunakwenda kwenye mafanikio. Kikubwa zaidi, ninaomba tuwe na ushirikiano, tuwe wamoja, turejee kwa Mwenyezi Mungu na tuambizane kweli inapobidi kuambizana kweli. Gonjwa la yote sisi tunaogopana, hatuambizani kweli, na akitokezea mtu mwenye kusema kweli tunamchukia. Ni jambo ambalo ndio ada na ndio taratibu. Kwa hivyo najua nipo katika kipindi kigumu, nimepokea kijiji katika kipindi kigumu, na baraza mnajua namna ambavyo nilipo, viongozi wetu mnajua namna nilipo. Nipo katika kipindi kigumu, wakati mgumu. Naomba sana mniombee Mungu. Kila mnapokaa ukiona ninastahili, ninafaa, ninaweza, basi naombeni sana, niombeeni Mungu, niombeeni Mungu sana sana. Nipo katika kipindi kigumu sana, nipo katika kipindi ambapo wapo wasiotaka niwepo. Kwa hivyo wanahangaika kwa njia za aina mbalimbali ili tu kunikwamisha, ili tu niweze kukwama, ili tu nisionekane si lolote si chochote. Kwa hivyo ninahitaji msaada wenu, mniombee Mungu. Sihitaji mnipigie debe mahala popote, ninahitaji mnipigie debe kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atupe taufiki tuweze kufika katika malengo na ya ndoto ambazo tunazoziota. Singida inawezekana kupata mafanikio ya hali ya juu, yanawezekana endapo tutakuwa ni wamoja na tutakuwa tuko tayari kusimama kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilillahi saffan kaannahum bunyanun marsus. Kwa hivyo twendeni tusimame jengo moja la kuimarisha Uislamu mkoa wa Singida. Kwa haya machache nasema kwamba kikao chetu hichi cha leo tumekifunga mpaka hapo inshallah Mwenyezi Mungu atakapotuwafikisha tena. Shehe mwisho, tafadhali utuombee Mungu na tuende inshallah. Na kama kuna jambo inshallah, tuko kwako hapa bwana, tuko kwako.
الفاتحة. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معيدا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.